Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Shukrani sana mtazamaji kwa kusalia nasi, na sasa tuelekee visiwani Zanzibar na huko nampisha mwenzangu Fatma Matulanga.
Asante Dar es Salaam na Zanzibar. Leo tunaanza na kamishna wa polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amesema taratibu za misafara ya viongozi inajulikana, hivyo haitosita kumchukulia sheria mtu yoyote atakayekiuka.
Kauli hiyo ameitoa katika hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kutokea ajali iliyosababisha kifo cha mtumishi wa kitengo cha habari na mawasiliano na majeruhi watano katika ziara ya makamu wa pili wa rais iliyotokea Kitogani, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Harakati za madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja za kuokoa maisha ya majeruhi wa ajali iliyotokea mkoa wa Kusini Unguja katika ziara makamu wa pili wa rais. Viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na baadhi ya wananchi walifika hospitalini hapa kutoa salamu za pole kwa familia ya marehemu na majeruhi.
Tuungane sote katika msiba huu na majeruhi haya, tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako hai wapate nafuu haraka, na yule ambaye ametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu ampe hatima njema, msame makosa yake na pia mlaze pema peponi.
Ndugu yangu Hassan Issa ambaye ni mwanahabari wa miaka mingi sana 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 sana, mzoefu na ni katika watu ambao ni muhimu. Kwa hivyo tunatoa mkono wa pole kwa familia, tunatoa mkono kwa serikali kama chama cha ACT Wazalendo.
Mara Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akafika hapa. Mkuu wa kitengo cha dharura hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Amur Suleiman amesema hali za majeruhi zinaendelea vizuri.
Mmoja ambaye ameumia sana tumemlaza. Hassan Issa. Anaitwa Hassan Issa ambaye yupo wodi ya wagonjwa wa mifupa kwa ajili ya matibabu zaidi, na wengine waliobaki wanne kati ya hao tumewalaza pia kwa ajili ya uangalizi wa madaktari, na wagonjwa wawili tumewaruhusu kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu.
Kamishna wa polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amesema sheria kali zitachukuliwa dhidi ya watu wote watakaobainika kuvunja sheria za misafara ya viongozi.
Inaeleweka kwa ujumla, misafara viongozi na misafara mbalimbali huwa inaongozwa na gari ambazo zinakuwa na ving'ora na maboya. Ile yenyewe tu inatoa taarifa kwamba hii si kitu cha kawaida, hii sio msafara wa kawaida, hii sio safari ya kawaida. Kwa hivyo unatakiwa upaki gari yako pembeni, uheshimu ni msafara, upite. Baada ya kupita utaendelea safari yako. Lakini kwa wale wote ambao watakaidi maelekezo yanayotolewa, elimu inayotolewa, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Waliojeruhiwa katika ajali ni Kasim Salim Abdi, Ali Kurunziza Ali, Abdurrahim Khamis, Hassan Isa na Abdulwahid Suleiman wa kitengo cha habari na mawasiliano, ofisi ya makamu wa pili wa rais. Nasa Khatib, TBC Zanzibar.
Changamoto ya mila na tamaduni ambazo zinaaminisha kuwa mwanamke hawezi ni moja ya sababu inayochangia kumrudisha nyuma mwanamke kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo katika sekta ya utalii. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Leila Mohamed Musa amesema hiyo ni sababu ya wanawake kuwa wachache katika ajira ya utalii visiwani Zanzibar wakati wa mkutano wa kuadhimisha siku ya wanawake visiwani Zanzibar ulioshirikisha wanawake wa mfano katika sekta mbalimbali visiwani hapa.
Kwa hiyo lengo nilikuwa ni kuhamasishana wanawake kuhakikisha tunashiriki na tunaungana mkono katika shughuli mbalimbali za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na kutokata tamaa, pamoja na mambo mingi ambayo kiasi fulani yanarudisha nyuma ushiriki wa wanawake, ikiwemo mila na desturi ambazo tunazo za kuaminika kwa mwanamke hawezi, mwanamke hawezi siasa, mwanamke hawezi masomo ya science, mwanamke hawezi shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndio kikubwa ambacho kilikuwepo hapa kwa siku ya leo.
Mmoja wa mwanamke wa mfano ni Sasha Mbote anayemiliki kituo cha kukanda misuli ya watalii visiwani Zanzibar. Tayari ametoa ujuzi kwa mabinti kadhaa ili waweze kujiajiri ikiwa ni sehemu ya kumwezesha mtoto wa kike.
Kwa kila msichana atoe angalau wasichana 10 kutoka kwa kijiji chao, Kutoka hiyo 2010 mpaka saa hizi niko na wasichana 10,000 wanafanya kazi kwa mahoteli hapa Tanzania, na niko na wasichana 10 sasa wa Tanzania ambao tumewatuma huko Comoros kufanya kazi.
Na mtazamaji, ni jitihada za kumkomboa mtoto wa kike. Na hayo ndio tuliokuandalia kutoka visiwa vya Zanzibar. Mimi ni Fatma Matulanga, kwa heri kwa sasa.
Asante Fatma Matulanga kutoka visiwani Zanzibar kwa taarifa ambazo zimeweza kujiri huko. Na sasa basi, mtazamaji, nimkaribishe Oscar Urasa kwa ajili ya muktasari wa Jaramba kabla kuja kutueleza kwa undani hapo baadaye. Oscar, karibu.
Asante, mambo vipi?
Ngapi ngapi huko?
Wewe una mtandao lakini
Hapa ni ya Casablanca pamoja na Namungo na ni mapumziko.
bila 0-0, mapumziko 0-0.
Mapumziko.
Wamepambana na Mungu tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia.
Ukiwemo wewe, maana nimekupa matokeo ukasema mpaka sasa hivi bado.
Septemba 18 mwaka 1998 ulikuwa la pili kama sikosei, kama sio la kwanza. Yanga walifungwa 6 na hawa Raja Casablanca Septemba 18 mwaka 98.
Raja Casablanca.
Kwa hiyo Namungo wanataka kwenda kuilipia kisasi Yanga Afrika. Kwa hiyo mpaka kwenda half time 0-0 ni mafanikio makubwa na wameonyesha kwamba wanaweza. Unajua watu wengi walikuwa wanajua Raja bwana klabu kubwa Morocco mbili. Wydad Club Athletic, yani Wydad Casablanca ambayo yuko Msuva na Raja.
Casablanca anaichezea Mtanzania pia.
Sasa Namungo wameshacheza mechi 6 mpaka hapo walikofika, na maana zile za hatua ya awali kule, hatua ya kwanza na ile ya mtoano kuja makundi. Kwa hiyo tayari ule ugeni wa mashindano umeondoka, ndio maana sasa hivi wanapambana na alhamdulillah, kama mambo yakienda vizuri anaweza kupata chochote kitu, kama si alama moja walau basi tatu, kwa sababu ndio mechi ya kwanza hatua ya makundi. Mnyama naye mwenyewe pia game ni half time.
Mambo bila bila.
Shughuli ni nzito. Tanzania Prisons mechi ya kwanza kama nakumbuka Sumbawanga kule, Simba alifungwa bao 1-0, Samson Bangula kwa kichwa. Na leo ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi uwanja wa Benjamin Mkapa, half time na kwenyewe 0-0. Hiyo mechi inatangazwa moja kwa moja na TBC Taifa 87.8 kwa Dar es Salaam na mikoa mingine ni frequencies zote zinatofautiana tu kidogo.
Taifa.
Ukiacha hizo mechi mbili, wawakilishi wa Tanzania kwenye shirikisho na ligi kuu, hiyo ni mechi ya kiporo.
Ligi kuu.
Pale Brazil kuna uwanja maarufu sana unaitwa uwanja wa Maracana. Yaani ni icon au nembo ya Brazil, huo uwanja wa Maracana. Huo uwanja mwaka 1950 ulichezwa fainali ya kombe la dunia kati ya wenyeji Brazil na Uruguay. Uruguay walishinda hiyo mechi ya fainali, lakini natajwa kwamba watu 200,000 waliingia kushuhudia huo mchezo.
Mtanange.
Ingawa uwanja kwa mwaka 50. Mwaka huu 2021 tunavyozungumza na uwezo wa kuingiza watazamaji 87,000 na kitu. Sasa wameamua Brazil ule uwanja ubadilishe jina wauite Mfalme Pele. Umeelewa? Yaani gwiji wa soka wa Brazil na duniani Pele.
Wakimwenzi Pele.
Pele mwaka 69 alifunga goli lake la 1000 kwenye huo uwanja kwenye mechi kati ya Santos ambayo alikuwa anaichezea Pele na Vasco da Gama kwenye ligi.
Goli la 1000.
Kwa hiyo ni uwanja ambao una historia kubwa sana, umewahi kutumika kwenye fainali mbili za kombe la dunia, hiyo ya 50 na 2014. Umeelewa? Lakini pia ulitumika kwenye ufunguzi wa michuano ya Olimpiki mwaka 2016. Ukiacha hilo, usiku wa leo PSG dhidi ya Barcelona, Parc des Princes, Paris, Ufaransa, ni mechi ya marudiano ligi ya mabingwa.